Shavu. Nani alikupiga shavu usiku?
Alikuja mtu kwenye ndoto akanipiga.
Kwenye ndoto. Sikiliza maneno eh. Yaani alizabwa, inaitwa kelebu. Unajua kelebu ile inafunika na masikio yote. Yote. Kwenye ndoto. Kwa ulizabwa kofi kwenye ndoto.
Ndio nilikuwa
Ilikuwa saa ngapi? Saa 8 usiku saa ngapi?
Sikuangalia saa, lakini ilikuwa ni usiku mwingi.
Ni usiku kabisa wa giza. Unajua, amkeni muombe jamani. Usije ukaamshwa na kofi sasa. Inakuwa shida. Okay, huyo mtu aliyekupiga kofi alikuwa, yaani ni ulimuona?
Nilimuona.
Ilikuwa ni ndoto ilikuwa.
Ilikuwa ni ndoto usingizini.
Usingizini kabisa.
Baada ya kuamka
Hilo kofi lilikuamsha. Yaani ulipigwa kofi mpaka ukaamka.
Baada ya kuota ndoto nilipigwa kofi nikaamka, nimeamka nikakuta kweli nimevimba upande wa kulia.
Mkono wa upande wa kulia. Yaani sikio lote pamoja na shavu.
Sikio upande wote ulivimba. Aliniambia umeenda Jumapili ya kwanza ukaombewa ukapona. Na hii nakupiga kofi kwa onyo na kuomba kesho yote tena.
Yaani nakupiga kofi kwa onyo kwamba nenda tena huko, yaani ni kama vile nini? Anakejeli kwamba nenda tena huko, akamzaba kofi la hatari. Unaona, ulimwengu wa roho, unapoambiwa ulimwengu wa roho upo, lazima ukubali upo. Yaani kofi aliyopigwa kwenye ndoto akaamka, unasema asubuhi ukakuta nini?
Nimevimba na shavu linauma na sikio linauma.
Lakini nani aliyempiga hajulikani, ni mchawi aliyemtokea kwenye ndoto ambaye alikuwa anashughulika naye, anapigana naye. Alikuja Jumapili ya kwanza. Sasa ile Jumapili ya kwanza sasa alipona nini? Ilikuwa ni nini? Ulikuwa na shida?
Jumapili ya kwanza nilikuja na matatizo.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na sioni vizuri.
Huoni vizuri.
Macho yangu yalikuwa yanawasha, yanavimba.
Yanavimba. Yanawasha, yanavimba. Alikuwa haoni, ukawa umeombewa. Baada ya kukuombea
Nikaja baada ya kuombewa ukanipa karoti na tango.
ndio Ndio.
Nikaenda kutumia nyumbani, yaani matatizo yangu yote mpaka leo yameisha.
Yameisha. Sasa hebu tuambie, okay, Jumapili ile baada ya maombi shavu lilipona na kila kitu.
Shavu lilipona, tena Jumamosi tena nyingine ya tatu.
Ndio.
Akaja mtu kwenye ndoto.
Kwenye ndoto tena. Ni ule ule wa Kelebu, wa kuzaba tena au ni mwingine?
Nimeota Yaani kwa wale mtu anakuja ila sura yake na kwa simuelewi ni nani.
Akaja tena Jumamosi tena nyingine.
Amekuja amesimama yani ubavu wa kitanda changu, amechukua mkuki na sindano. Akaniambiaje? Swali sala zako za mwisho au ndugu zako leo namaliza kila kitu kilicho katika maisha yako, maana wewe ni mkaidi sana.
Unapendaga huko kanisani mkaidi.
Unapenda sana kwenda kanisani, unapenda sana kwenda kwenye maombi.
Ndio.
Muda ule nikaamka, nikasema hii ni ndoto au ni kweli? Niamka naona kabisa mtu kabisa, yaani naona kivuli mtu kanisimamia kabisa kabisa.
Kakusimamia, anasema sala zako za mwisho na mkuki.
Sala zako za mwisho. Amechukua mkuki na sindano. Nikaamka naona kabisa mtu, na ila simuoni mtu kabisa, naona kivuli, yaani ni mtu kabisa, maumbile ya mtu amesimama.
Lakini humuoni.
Baada ya kuamka nikajua kuna kitabu kimeandikwa jifunze maombi na ahadi za Mungu.
Okay, zijue ahadi za Mungu na jinsi ya kuomba.
Nikachukua kile kitabu nikashika, nikasema tu mdomoni hapa katika jina la Yesu, kama leo nipate matatizo yangu yote, naomba na leo uninusuru kama ulivyonusuru siku nyingine.
Ndio.
Nitakwenda katika wafu kabla ya wakati wangu hujafika. Nitaenda wakati wangu ukifika. Kama chochote alikuja usiku huu kwa ubaya, kwa kuniua kwa chochote, naomba uite moto wako na upepo wako upeperushe.
Ndio.
Muda huo yule mtu akapiga kelele. Akapiga kelele.
Akasemaje?
Alipiga kelele ni kama mtu aliyepigwa hapa anapiga kelele.
Akapigwa nini? Radi ilishuka hapo. Oh my God.
Ukaja na upepo mkali, upepo mkali sana.
Ukaja upepo.
Ukafungua dirisha ile ikatoka nje kwa njia ya upepo.
Oh my God. Upepo ukashuka ukafungua dirisha. Alafu hilo jamaa, hilo jitu likatoka nje.
Likatoka nje. Baada ya hapo sikuwa na usingizi tena.
Nikaamka muda huo mpaka mama alishangaa, kwa nini unaamka sasa hivi? Nikasema hapana, leo nilisikia furaha sana kwa ushindi ambao nimeupata katika usiku wa leo. Yaani kipindi chote kabla niko binti nilikuwa naota ndoto mtu anakuja ananivalisha niwe mganga, mimi nakataa.
Anakuambia uwe mganga, lakini wewe ukawa unakataa.
Nakataa, nasema sitaki.
Sikiliza, huyu walishamchagua kwamba huyu anapaswa arithi mambo ya nini? Uganga huo, uchawi uchawi huo. Sasa ndio wakaanza kumsumbua. Ni binti mdogo, kumbuka. Alafu anakuwa nini? Awe mganga eti wa kienyeji, avae yale manini makaniki yale na vitu vingine kama vile, aanze kuagua. Sasa yeye akakataa, ndio akaja kwenye maombi. Kwa hiyo ikawa ni vita, ni vita. Na hiyo hao majitu wanakuja na mkuki, ndio hao majamaa yao, hao majini wachawi hao ambao wanataka awe, walikuwa wanamlazimisha kwa nguvu awe nini? Awe mganga. Baada ya jitu kumsimamia na kumwambia sali sala ya mwisho, alikuwa ndotoni, akaamka. Alipoamka ndio akaona kabisa ni kama kuna mtu kivuli, yani yuko imeanza ndotoni, anaona kivuli sasa cha mtu kimemsimamia na amejawa hofu kwamba sasa anafanyaje? Akakumbuka kitabu akakishika, ndio akaanza kuomba. Baada ya wakati anaomba kimwili sasa kabisa, akiwa anaona kabisa kimwili, ndio ikatokea ni upepo, dirisha likafunguka kimwili kabisa, alafu upepo ule ukapeleka ukatupa lile jitu nje, na kuanzia hapo haukuona tena ubaya wote.
Sikuona tena ubaya wote mpaka